Mtu amechoka na ODM asituletee story, yeye aende pole pole. ODM will always remain one single party kwa sababu ya heshima ambayo tuko nayo kwa Baba Raila Amolo Odinga.
Tafadhali, mtu yoyote ambaye atadhania kwamba atavunja chama cha ODM, tutakuvunja mapema. Wana ODM oye! Wana ODM oye! Mko tayari? Mwisho, wana ODM, mwisho, tutaheshimiana. Lazima kila mtu tutaheshimiana. Mjue kwamba tuko na party leader. Mimi kama deputy party leader niko, Abdulswamad yuko, Osotsi yuko, SD yuko, mama chairperson yuko na viongozi wengine. Tafadhali heshima irudi. Hatuwezi weka chama katika mnada kwa pesa ndogo ndogo. Mwisho, mnikubalie niseme hii. Mambo ya kusema, na nimsikize mzuri, hii ndio itaharibu chama. Watu wanasema oh, one term, two term. Oh, ujinga wa one term na two term kwanza tumalize nayo, tujenge chama.
Some people are going to be used to try and divide us. Na mimi niko hapa nawaambia wazi, kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. We will stick to the ideals of Baba. Hamwezi kutupeleka hivi na hivi, my friend. Mimi nilifunzwa, I was taught the art of being humble. Mimi nilienda Migori na Junet, nilienda Migori na Hassan Ali Joho, nilienda Migori, I was with Anyang' Nyong'o. Nilipigwa risasi cause of selling the party of ODM. Baba taught me the art of being humble. Within less than 24 hours, niliitwa na nikaambia wasamehe wale ambao kwamba walikuweko. But Baba taught me one thing: never lose your ideologies. Hatuwezi, we will never. And even the spirit of doing that, mimi naambia hapa, niiteni nina hasira, yes nina hasira. Niiteni na nguruma, yes na nguruma. Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood. And mimi namalizia nikisema hivi, and I want to state it very clearly here. Hapa, kama Nairobi is not ready for a national delegates conference, Mombasa will host a national delegates conference. And in the spirit of that national delegates conference, Oburu Odinga will be, whether you like it or not, Oburu Odinga ndiye atakayekuwa party leader wetu. Hatuwezi kupelekwa kwa hisia, my friend. Na kama muliona ya kuwa mtatuletea siasa kusema ya kuwa sisi tutatoka, sisi ndio wenyewe, my friend. Na kama muliona ya kuwa hapa ni walkover, hapa ni stopper. Before you reach to Oburu, you will pass through me. Before you reach to Junet, you will pass through me. Before you reach to Gladys, you will pass through me. Before you reach to Simba Arati, you will pass through me. And before you reach me, you will pass through the people of Kenya.
Risasi ya mguu.
Party
Ulisikia mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwingine kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia hiyo mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Nitamwambia kinyumbani. Lakini hiki kiti ambacho nyinyi mmenipatia ya kuongoza ODM, kuwa party leader ya ODM, nitaendelea vile Raila alikuwa anaendelea, na nimebeba hiyo ngao Na sitakuwa na uoga yoyote, na nitaendelea kutimiza yale yote ambayo ndugu yangu Raila alikuwa anataka zitimizwe, kwa sababu nyinyi mnajua kazi ya chama ni ngumu, na mimi ningependa kuwaomba nyinyi wanachama wa ODM, nyinyi wanachama wa ODM, ningependa kuwahimiza muendelee kurejista watu wapya waendelee kuingia chama chetu, tuende kuwa na nguvu zaidi ya numbers, kwa sababu siasa ni numbers. Ikiwa numbers zetu zitaanguka na zitaenda chini, hatutakuwa na nguvu ya kuongea na wengine. Kwa hivyo registration as members of the party and registration as voters is crucial. Lazima to register as members of the party and also as voters. Hiyo ni muhimu kwetu sana. Hiyo ni muhimu kwetu. Sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mimi najua ODM inasimamia haki ya mtu mnyonge.